Mnataka niendelee kidogo? Nitaka nitoe mfano mwingine. Adam baada ya Habili kuuawa na Kaini, sawa eh? Sawa? Mimba ikatungwa nyingine. Akazaliwa anaitwa nani? Eh? Hawajui aliyezaliwa, wanasema Jafet, wengine sijui nani. Alizaliwa nani? Se? Se? Mtatafuta basi. Na najaribu kuona kama mnasoma Biblia au magazeti. Anaitwa nani? Aliyezaliwa. Si kitabu cha Mwanzo tu pale. Anaitwa nani yule mtoto? Baada ya Habili kuuawa, kuna mtoto alizaliwa. Na unabii ukatokea katika kinywa cha mzazi. Anaitwa nani? Sesia. Seti. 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 Tuache basi, tutamaliza na baadaye. Sasa alipozaliwa mtoto huyu, sikiliza. Haleluya. Wanasema na mzazi wake akasemaje? Huyu amezaliwa badala ya nani? Ya Habili aliyeuawa. Na baada ya mtoto huyu kuzaliwa, uzao uliofuata anasema na watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Ina maana mzazi alinasa kwamba aliondoka Habili, lakini katika ulimwengu wa roho ile DNA imerudishwa hapa ya rohoni kwamba atakayezaliwa atakuwa ni mtumishi wa Mungu, si kama ilivyokuwa ameuawa, lakini sasa amerudi. Akatamka kwamba kuanzia wakati huu ninaona kwamba Mungu amenibariki na amenirejeshea mbegu iliyouawa. Na kuanzia hapo watu walianza kuliitia jina la Bwana wa majeshi. Maanake mzazi anaweza kusikia antena ya rohoni ikiongea kitu hicho na akajua mtoto huyu atakuwa fulani. Nikamwambia wakati amekuja mke wangu, sasa tumeanza kuishi, nikamwambia mama yake, ndio mama, mnaweza kuwa mnaangana naye vitu vingine alifanya zamani kule, afanye hiki mara auze hiki mara auze hiki mara afanye hiki. Hakuitiwa huko, ulishasema atakuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ulipoumba, ukimpeleka kwenye biashara sana na vitu vingine hawezi kufanya, atashindwa huyu, kwa sababu sio lengo lake la kuzaliwa kwake. Inabidi aletwe kwenye madhabahu na apelekwe kwa watumishi wa Mungu. Alipokabidhiwa ana amani, kisha anaendelea. Ina maana kuna vitu lazima uvisikie kama utakuwa ni mtu unayeomba vizuri sana sana sana. Utasikia, utaelewa, utafahamu. Maana hisia za kiroho zinanolewa, mifumo ya kiroho inafunguka. Unaweza ukasikia moja kwa moja vitu ambavyo mbingu zimekusudia katika maisha yako na huduma ulionayo. Wangapi mnataka kuendelea na safari? Maana nasikia kama wengine mnawaza sasa hii safari si tumeambiwa uombe, kwani kuomba shida? Ingia kwenye maombi, utafute usomo, utaona faida. Faida nyingine nitaje faida nyingine. Utapata maelekezo ya huduma uliyoitiwa. Unapokuwa mtu unayeomba sana kwa kina kabla ya muda, utaweza kupewa maelekezo ya huduma, maelekezo ya kazi ya Mungu. Unajua hakuna mchungaji bila maelekezo, hakuna askofu bila maelekezo. Askofu haitwi zamani, ni kazi. Hakuna nabii, mtume mwingine, mwalimu bila maelekezo. Ukikosa maelekezo, huduma inakuwa ngumu sana, kwa sababu unajipigiza kila mahali, unajitangaza mwenyewe kwa sababu hauna maelekezo. Kwa hivyo ni lazima ujue kwamba ukishaingia kwenye maombi vizuri, ukakaa na Mungu, utaanza kupata maelekezo. Ili kanisa ufanyeje, hii huduma ufanyeje. Nilikwambia semina hii, nilikuwa nasema sijui kama nilimalizia. Hii semina nilikuwa natoa ushuhuda. Wakati nilianza maombi ya mwaka huu ya kuanza kukesha, nilikuwa nawaza sasa ninafundisha nini, ni makongamano yanayokuja. Nitarudia tu ujumbe ule ule au itakuwaje? Mungu akaniambia wakati huu andaa semina chuo cha maombi na uanze kufundisha watu, kwa sababu hii kazi inahitaji wana maombi na huwezi kupata wana maombi bila kuwafundisha. Kwa hivyo andaa, ndio nikaandaa semina hii. Na amesema mwaka huu mzima nataka nifundishe habari hizo kwa kina, ili watu wafahamu namna ya kuomba kwa ajili ya kanisa, na sio kanisa tu, hata maisha yao wenyewe, ili baadaye tuwe wana maombi walio hodari. Amen. Haya, utapata maelekezo ya Mungu kwenye kazi baada ya kuwa umeishi maisha maombi. Kuwapo na utapata kujua siri za vita vya kiroho. Siri za vita vya kiroho. Najua sio kila vita unapigana kwa kusema kwa jina la Yesu toka. Na si kila vita unapigana kwa kusema Na kurarua. Alafu unashinda shetani.
Amina.
Hapana. Kuna siri za kupigana vita vya kiroho.
Amina.
Ukiwa unaomba sana utapewa siri ya kupigana vita.
Amina.
Wakati mwingine unaweza ukaambiwa usipigane, ondoka.
Amina.
Sasa mtu ananiuliza, kuondoka si kushindwa? Kuondoka si kushindwa? Lakini unaweza kwenda mahali ukakuta kwa mambo hayajakaa vizuri, ukataka kupambana na yale mambo, Mungu akakwambia samahani mtumishi wangu, ondoka hapa. Hiyo naye ni mbinu ya vitani, na amekufundisha siri hapo. Ukitaka kushinda ondoka.
Amen.
Na wengi wanajua walokole ni piga, rarua, ng'oa, tupa baharini. Utapigana vita hivyo mpaka lini bila maelekezo? Na ndio maana hata ibada zenu mkiingia kila Jumapili, Baba kwa jina la Yesu, piga, rarua. Umeomba saa ngapi wewe? Baba kwa jina la Yesu, wewe ni mfalme. Haya, piga, rarua, kisirani toka. Kisirani umekuja nacho wapi? Kutoka nyumbani. Unakitoa kirudi nyumbani. Alafu utakipokea tena kurudisha Jumapili ijayo, utakitoa kirudi nyumbani. Unachukua kisirani unarudisha nyumbani, unarudisha kanisani. Kwa sababu umefundishwa tu kupigana. Haujui siri ya vita.
Amina. Amina.
Mtu mmoja anaitwa Yehoshafati kwenye Biblia. Ikafika wakati vita ni vikali. Israeli wamezungukwa. Anawaza kushoto kulia, watu wanaona kama wanazamia vita, wanajua majeshi wamezunguka, kila mtu na mtutu na sema sasa hivi vita fumo mikuki, na wakaona jeshi ni kubwa mno. Sasa wakasema hapa tumewezwa. Yehoshafati alikuwa anajua hizi habari za kumtaka Mungu.
Amen.
Akamuuliza Mungu, mimi ni mfalme, mimi ni kiongozi. Na lazima mchungaji ujue namna ya kupigana vita kwa wakati mwingine. Ukiona watu hawaeleweki kanisani, usipande madhabahuni kuwakemea kabla hujajua namna ya kwenda.
Amina.
Utakemea watahama wote siku moja, kwa sababu hujui namna ya kupigana na hujui kinachoendelea kwenye ulimwengu usionekana.
Amina.
Lazima utulie, usikie Mungu anasema nini. Na ndio maana Daudi alimsikia Mungu kila kabla ya kwenda vitani. Alipokosea tu kutomsikiliza Mungu wakati wa mke wa Uria, ndipo alipigwa.
Amina.
Lakini muda wote wa maisha ya Daudi alimsikia Mungu kwenda vitani na kutokwenda.
Amen.
Lakini siku ile alifanya kwa akili kutokwenda vitani. Akili zake kwamba sitaenda. Na watuma majeshi, akazini na mke wake. Unapokosa kusikia sauti ya Mungu unapata shida. Sikiliza. Yehoshafati akasimama, akamuuliza Mungu, tufanye nini? Yehoshafati, Mungu akamwambia, simameni mbele ya hekalu. Yaani kama hapa tusimame hapa, alafu mtazame namna gani Bwana atakavyopigana vita vyenu.
Amen. Amen.
Hivyo tu.
Amina.
Na walikuwa wamejipanga, wameshata silaha, lakini wakati wa kutaka kutoka, Mungu akamwambia usiende kwa silaha, usiende kwa chochote mkononi mwako. Watakatifu, mnanielewa kweli?
Amina.
Eh?
Amen.
Watu wanakuongea, unapiganaje vita? Uanze kuongea tena? Ukiongea tu shida imekupata. Kimya. Mbinu ni kimya. Wakishamaliza unapangusa, imepita. Kimya. Utashinda hivyo vita. Lakini ukiwa unaongea, wanajua mpaka mawazo ya moyo wako.
Amina.
Yehoshafati akafanya kama Bwana alivyomwambia, akamwambia wana wa Israeli, jikusanyeni wote pamoja na jeshi, twende mbele ya hekalu. Tena mbele ya hekalu. Nilikwambia sio mbele ya nyumba uliyopanga.
Amen.
Mbona mjasema amen?
Amina.
Nimesema mbele ya nyumba uliyopanga wewe. Mbele ya hekalu la Jehova, madhabahuni.
Amen.
Wakasimama wima, wakaangalia mahali maadui walipo. Ghafla walisikia kishindo kama baruti zimepigwa, wakiwa wamesimama hivi.
Amen.
Alafu maadui wakapigwa kwa mara moja. Alafu wao wakaanza kushangilia na kusema, hakika Bwana ametushindia vita, hakika Bwana ni wa Mungu wa majeshi, hakika Bwana ndiye Mungu.
Amen.
Kwa nini walishinda vita? Walisikia maelekezo ya kwenda vitani.
Amina.
Na wakaambiwa siri ya hapa ni kusimama mbele ya hekalu, msifanye jambo lolote zaidi ya hili.
Amina.
Walokole mpo?
Amina.
Bwana asifiwe. Mkiingia ibadani mnafanyaje kila siku? Ng'oa, vunja, rekebisha, tupa baharini, teketeza, funga kwa kamba zote, si ndio? Nataka niwafundishe, ukitaka kuishi maisha vizuri ya kiroho, ushindi wako, jifunze kusikiliza Mungu vitani. Na huwezi kushinda ikiwa wewe sio mwana maombi. Uombe sana, utakuwa unasikia siri za vita na namna ya kupigana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utasikia nini? Siri za kiroho katika vita vya kiroho. Utasikia siri. Unajua siri zinasemwa katika vyumba vya ndani vya mbingu. Vile vyumba ambavyo hata malaika wengine hawaruhusiwi kuingia. Ni ndani ya ile enzi tukufu ya Mungu mwenyewe. Siri zinatoka pale zinavuja kuja duniani. Kwa hivyo unaweza kuwa rohoni mpaka ukafika mahali ambapo zikija unanasa moja kwa moja, unazifanyia kazi kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Hivi mpaka naogopa kama mnanielewa. Mnanielewa kweli?
Amina.
Eh? Siku moja nikiwa Sweya karibu na ziwani kule kwa kina Lubango chini kule. Tumefunga ndoa, tumekaa kama miezi, ilikuwa miezi miwili nadhani. Siku moja usiku ukaja jeshi la ufalme wa giza. Wakazunguka nyumba nzima, wakazunguka kila mahali, alafu anga likatitia mpaka nasikia ndani kuna uwepo ambao sio wa kawaida. Na Mungu akaniambia hivi, aliyekuja ni mkuu wa bahari.
Amina.
Huyu ni mkuu wa bahari, sio ziwa Victoria, bahari.
Amen.
Amevuka mpaka ameingia.
Amen.
Na alikuwa na kazi moja tu, kupiga ndoa iondoke. Hicho ndicho anataka kufanya. Sasa alipofika wakazunguka, ikasema ni yaani huwezi kuinuka.
Amina.
Nikasikia kisa kila kitu kimeharibika, yaani pabaya. Nikaamka usingizi. Hapana, hapa kuna kitu kimeharibika kwenye ulimwengu wa roho. Nikatoka nikakaa kwenye kiti kama alivyokaa mheshimiwa, nikakaa kwenye kiti. Nilipokaa nasikia nywele zinacheza, yaani nasikia anga lijaa. Alafu kumbuka Mungu ameniambia aliyekuja hapa wa bahari,
Amina.
malikia wa bahari ambaye huwa anafunga ndoa kwa kamba, anafunga hizo ndoa unasikia zinasumbua duniani.
Amina.
Mkuu wa bahari anafunga kila kitu, kila kitu, anafunga. Unakuta mtu hakuna chochote kwenye ndoa.
Amina.
Ndicho alikuwa amekuja kufanya kipindi hicho, miezi miwili. Basi nilipokaa kwenye kiti nimeshajua taarifa ni mkuu wa bahari. Nikajiuliza ni mbinu gani natumia kupigana. Aliniambia kitu kimoja tu, Mungu. Kaa, si umekaa kwenye kiti, tamka maneno haya. Nikasikia ninamleta Mungu anayewazidi nguvu. Hivyo tu.
Amina.
Nikasema kwa jina la Yesu ninamleta Mungu wangu ambaye hamwezi na anawazidi nguvu. Haya, huyo hapo. Alafu nikarusha hivyo hivyo mpaka majirani wakashangaa, huyo anaongea, huyo hapo ndio nini humo ndani?
Amina.
Kumbe ninaomba.
Amina.
Huyo hapo nimewarushia wote, wakakimbia, wakakanyagana huko pa pa pa, kisha wakaondoka.
Amina.
Anga ikatoweka likaondoka. Natoka pale narudi hapa mpaka mwenzangu anauliza, mbona umekuwa kama jasiri? Ninawaka moto, nikarusha mikono hivi nikafuta ulimwengu wa roho yote, alafu anga likaondoka lile.
Amina.
Akaniambia mkuu wa bahari amesharudi, alikatoka. Umevishinda hivi vita.
Amina.
Sasa vita kama hiyo ikija lazima usikie tena kwa wepesi, ufanye nini ili vita vishindikane. Hapa unaweza ukaenda kuomba unavyotaka wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nateketeza. Kumbe aina hii haiteketezwi nikateketea.
Amen.
Aina hii mpaka umuite mkuu kuwaliko. Isaya imeandikwa mahali kwamba japo adui ataingia kama gharika, nitainua kiwango cha roho wangu, na adui akishakiona kile kiwango atakimbia.
Amen.
Sasa ndivyo alivyofanya. Aliposhuka yeye ambaye anawazidi, wakaondoka mbio.
Amen.
Na kuanzia wakati huo hawakuwahi kurudi mpaka leo, na hawatarudi mpaka Yesu arudi.
Amen. Amen.
Nini maana yake? Kuna aina ya vita lazima usikie Mungu anataka kupigana namna gani. Niendelee? Niendelee? Inaitwa vita. Sasa kama wewe sio mtu wa kuomba, huwezi kujua hivi vitu. Nisikilize. Kuna aina ya vita inakuja tu, alafu naambiwa hebu anza kuimba nyimbo za sifa. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Unaimba tu mara tatu mara nne, anga limeachia.
Amen.
Hawakusema kwa jina la Yesu, kwa sababu imepewa siri ya kushinda.
Amen. Amina.
Kuna watu wanafikiri kila vita utapigana unavyotaka wewe. Haiendi hivyo. Kaa kwenye maombi mpaka ujue siri za vita.
Amina.
Asifiwe. Endelea. Utajua siri za vita vya kiroho kabla ya kulifanya kusudi la Mungu, nimeshasema. Namba 4 ya mwisho. Unapokaa kwenye maombi ya kina utasababishwa kuwa na nguvu za Mungu. Utajaa nguvu za rohoni, utasababishwa kujaa nguvu za rohoni ili kutimiza kusudi la Mungu. Hiyo ndio ya mwisho kwenye ibada ya leo, ya sasa hivi. Kusababishwa kujaa nguvu za rohoni ili kutimiza kusudi kuu la Mungu. Unajua maombi yanamfanya mtu ajae nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ajae nguvu za nini? Sio za mwilini, za rohoni. Wangapi mmeelewa namna sasa mtaishi katika maisha yenu? Kuanzia hapo. Ni vizuri mwende mfanyie kazi mambo haya. Tafuta uso wa Mungu utajua namna ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanaume mmoja alikuja kwangu miaka imepita mitatu sasa. Alikuwa anaishi kule Nganza. Nimekumbusha tu nikuambie namna vita ilivyo katika ulimwengu wa roho. Na usipojua itakupa shida sana. Akaja kwangu akanieleza vitu fulani, akasema kwamba alikuwa tu mtu mzuri, lakini kuna hali fulani mbaya katika maisha yake ikatokea, ikamfanya ahisi kana kwamba hatakiwi kuishi duniani tena. Anasikia tu hatakiwi kuishi. Sikiliza. Na wakuu wa giza wamepigana naye mpaka anafedheheka kabisa kwenye maisha yake. Nikamuuliza swali, unakumbuka kabla ya hali hiyo nini ulikiona? Yaani nataka nijue uliona nini kwenye ulimwengu usioonekana ndio hali hii ikaanza, kwa sababu haiwezekani ukasikia unasikia tu kuondoka duniani kutokuwepo, lakini hakuna kilichotokea. Nazungumzia namna ya kumsikiliza Mungu hapo, naunganisha vita na nguvu za rohoni, vyote lazima uwe navyo. Anasema alikuwa amelala, akaona amesimama kwenye eneo kama hivi, alafu akaona kuna kitu kama mvuke mweusi unamjia hivi, yaani unakuja kama wingu la mvua, likaja kama unasikia kama nyuki, alafu likamvaa. Lilipomvaa, tangu wakati huo uchumi kwisha, kila kitu kwisha, kila kitu kwisha. Sasa akaanza kuwa, unajua, anasema alikuwa anatengeneza, anakuwa na pesa, mtaji, anaungana na watu kufanya biashara, wanafanya biashara, wanamtapeli, wanaondoka. Yaani mambo yanaweza kuharibika yote. Akasema hivi, mimi sijui, ndio siku hiyo nilianza kuona haya mambo tangu giza lilipoanza kuonekana kwenye uso wangu kiroho. Nikamwambia hawa ndio walikukamata. Na wakati wameingia ni vile haukuwa katika mazingira ya kusaidiwa, na inawezekana uliowaambia wakusaidie kiroho hawakuwa na namna ya kusaidia kwa sababu hawakujua pia. Nikamfundisha njia nini kifanyike. Fanya hivi, fanya hivi, omba hivi, omba hivi. Na nikambandika mkono siku hiyo. Alafu nikamwambia nenda. Utakapoenda ukiendelea kuomba utakuwa umepona. Nikambandika mkono, akatoka akaondoka. Alipoondoka baadaye yuko Igoma, akaniambia sasa maisha yamerudi kama ilivyokuwa inastahili. Kuna aina ya vita inapiganwa. Sawa? Naelewana? Narudia tena. Na ukitaka kuishi vizuri kwenye ulimwengu huu, uwe unaomba sana. Pamoja na kufanya kazi zako na vitu vyote, omba sana. Ujae nguvu za rohoni. Walipokuwa wanakuja wale wakuu wa giza kwa mfumo wa mvuke fulani mweusi, ilitakiwa yeye awe na nguvu za kuwazidi. Lakini walipokuja hawakukomea hewani tu, waliingia mpaka wakavaa mwili wake. Ina maana walimshinda nguvu. Na kuna wakati nimewahi kuombea watu alafu Mungu akaniambia, wewe umeomba vizuri na una Mungu, lakini wao wameshindwa kwa sababu hawana nguvu za kumshinda adui. Angalia kuna vitu vingapi? Njoo nikulee mfano. Watu hawaelewi. Huyu kijana anaweza kuja kwangu akiwa na tatizo, si ndio? Tunaelewana? Kwa kuwa nina nguvu za Mungu, anasema upako. Nikamwombea kwa jina la Yesu, akafunguliwa kweli kweli. Lakini yeye binafsi hana nguvu za Mungu. Na hapa ndipo watakatifu wengi wanafeli.
Akatoka kwangu mzima kabisa, mzima kabisa. Akaenda, nenda. Akifika nyumbani kwao au kijijini kwao au mtaa fulani, wananipigia simu wananiambia ana shida tena. Niuliza swali, sikumwombea? Kwa nini umemzidi tena? Ukianza kuomba Mungu anakuambia shida sio kuomba. Yeye mwenyewe hana Mungu. Hii ni ngumu. Na watu wengi wanajiita wakombozi, yaani mmekuwa mpaka Roho Mtakatifu ninyi wenyewe. Mimi sio Roho Mtakatifu, ni mtumishi wa Mungu. Mimi nitakuombea, lakini kama kuna agizo nitakwambia uwe na Mungu mwenyewe. Nitakuombea kabisa, lakini kama kuna kitu nitakwambia, uhakikishe umempata Mungu mwenyewe. Sababu kuna wakati ema sitakuwepo na sitakupigania vita vyako na wala sitakusaidia kuomba. Unatakiwa uwe na Mungu kama wewe. Nisharudia mara nyingi, uwe na Mungu kama wewe.
Amen.
Unapoomba sana maombi ya kina kabla ya huduma, unakuwa na nguvu za rohoni kuhimili na kutekeleza kusudi la Mungu. Nikamwombea binti mmoja, tulimtoa mapepo ni Sirari, kanisa la Great Commission Churches. Watu wanaojua Sirari. Pale kwa Pastor Manga. Akaja binti mmoja kutoka Ukerewe. Saizi ya huyo hapo nyuma huyo. Wewe huyo aliyekaa kwenye kiti na nguo ya papa. Ye binti alikuwa na nguvu. Wakati huo nilikuwa na wana maombi 70 kipindi hicho. Wengi wakiingia ibada Jumatatu asubuhi saa 4, watu 70 wanaomba juu ya Tanzania. Huyo binti akaja naye akaingia, walikuwa wabinti wawili wa Ukerewe. Alipoingia akakaa huyo binti. Watu wanaomba wanaomba wanaomba. Baadaye anafanya kama anaomba alafu anaanza kutabiri. Sasa na mimi sikujua kumbe watu wanaweza kuja na mapepo wakatabiri kwenye ibada ya watu wa Mungu. Sikujua, ndio nilianza kujua kumbe kila sauti sio ya Mungu. Wao wakiomba, wakipaa ananyamaza. Akipanda yeye akiomba mpaka wanalala wana maombi. Akafanya mara ya kwanza, akafanya mara ya pili. Alipoanza kuomba anapaa, anapaa, watu wakaanza mpaka mashujaa wa maombi wana kama wanafanya tu hivi, wanalamba mpaka mchanga. Hiyo sakafu ilikuwa haina nini kama hii cement, wanalamba tu mpaka mchanga, masikio yanaanza ku nikashtuka nikiwa katikati ya maombi ni madhabahuni, mbona mnalala? Nikawaangalia watu yeye amepaa, akaanza kutoa unabii. Nilipomwangalia nikasema hii sijawahi kuiona, pengine nimepewa mtihani mara ya kwanza. Nikasema wewe unayetabiri sio Mungu, kwa jina la Yesu ishiwa nguvu. Niliposema hivyo hawa wakazinduka kwenye usingizi. Kama walikuwa na degedege sasa wamerudi, wakarudi wana maombi kama wanaamka. Nikasema yule aliyekuja nami, nikamwambia kamateni. Wana maombi wakaenda karibia 10 na aliwarusha kama mpira. Yaani akafanya watu wakalala mbio. Ikabidi nitoke niende, maana hii kesi ibidi nitafute namna ya kufanya. Nikaenda. Unajua ukitaka kumshinda shetani wakati mwingine tumia mbinu. Nikasema huna nguvu kuliko Mungu, ishiwa nguvu. Nikafanya mkono hivi, ishiwa nguvu. Hawajatoka, wanaishiwa wakiwa ndani yake.
Amina.
Ishiwa nguvu. Haya, tulia. Akatulia. Mkamateni sasa. Wakaenda wakamkamata, wakamleta madhabahuni. Niliomba mara ya kwanza kuomba masaa 3, mtu mwenye mapepo. Masaa mangapi? Nilianza maombi saa ilikuwa kama saa 7 usiku. Nilikuja kumaliza saa 9 na dakika 20. Ndio namalizia pepo la mwisho. Kwa jina la Yesu, toka uliye ndani. Anatoka chura. Unajua chura anaporuka, anaruka kama nini? Anaenda.
Amina.
Nikiko jina la Yesu, toka. Anatoka, mimi ni tembo. Anafanya mbinja, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anaenda.
Amina.
Mimi ni nyani. Ana chomoka. Yaani ni kesi. Alikuwa na mapepo. Na ni kadogo, kafupi. Akatoka, akatoka.
Mwisho alikuwa nyoka. Nyoka ndio nyoka alikuwa wa pili kuelekea mwisho. Akaja wa mwisho, mimi ni nyoka. Alafu binti anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi kwenye sakafu kama nyoka. Alafu isha. Mwisho alikuwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Nasema mimi ni Beelzebul, mkuu wa pepo. Uliingia kufanya nini? Mimi ndiye nilikuwa natabiri. Aliposema hivyo nikamkamata. Ishiwa nguvu. Haya, toweka wewe mkuu wa pepo. Akatoka kwa jina la Yesu, akafutika, akaenda. Binti akawa salama. Subiri kwanza. Nisubiri. Nataka kueleza kisa cha kukosa nguvu za Mungu. Akawa salama, akasimama, akashuhudia alivyochukua uchawi na vitu vyote, akasema. Sasa baada ya hapo akaondoka. Wakaenda nyumbani kwao. Ilikuwa sio mbali na mazingira yale sana. Walipofika nyumbani kule, eti asubuhi nikawaagiza kwamba asikae eneo ambalo kuna kaburi, makaburi haya, makaburi mnaona yamekaa nyumbani haya, asikae juu ya kaburi, asijiingize kwenye makundi yoyote, aende tu atulie kwa siku kadhaa, kwa sababu hii haya aina hii ya mapepo yalikuwa mengi mno. Hiki kiasi sicho cha kawaida. Mtu ana mapepo karibia si mangapi, alafu kila tembo si nani, nyati si nini, kuna vitu vingi hivi. Asiendelee kucheza kwa sababu haya mapepo sio ya kuchezea. Akae na Mungu. Na unajua ilitokea siku moja hiyo, asubuhi yake tu napigiwa simu. Eti alipotoka kule akalala, maana alikuwa amechoka mwili baada ya kupiganishwa na mapepo yatoke. Akalala, baadaye akanywa uji. Alipotoka akaenda akakaa kwenye kaburi. Kaburi hapo nyumbani kwako kulikuwa na kaburi la zamani. Mnajua makaburi. Akakaa. Eti alipokaa akaanza kufanya kichwa hivi hivi, anaanza kucheza mwenyewe. Yakaingia yote yaliyokuwa yametoka, yakarudi yakapakia. Nikaitwa niende kuomba tena. Nikawaambia sawa, mmeniambia nije kuomba, lakini sitaomba kwanza, nitamsaidia huyo mtu kwa habari ya wokovu. Bila Yesu na bila kuwa na nguvu za Mungu huyu hawezi kusaidiwa. Na hamjasema amen, maana mnajua kumwombea mtu ndio kumsaidia. Najua mnajua hivyo. Lakini nataka niwaambie ukweli. Na msiwadanganye watu na kuwatapeli na elimu za ovyo. Kama mtu hana Mungu hawezi kumzidi shetani. Na msiwe kudanganya, maombi yanamsaidia mtu kwa sababu tunaomba, yatamsaidia mtu kwa muda fulani. Lakini msaada wa pekee wa mtu ni awe na Kristo na nguvu za Mungu ndani yake. Huo ndio msaada wa pekee. Na hii sheria watu wameshaona kama ni ngumu. Na kwenye huduma hii mimi nawaambia, siwezi kudanganyika na kufundisha kila siku, kuombea kila siku, kila siku. Nitakwambia next week kaa kanisani. Uombe mpaka Mungu akutokee hapa. Asipokutokea ongeza wiki nyingine. Asipokutokea kaa hapa miaka 3. Utakapompata Mungu umepata faida yote. Nikamwambia sasa, unasikia binti, ilikuwaje? Nilienda nikakaa pale kaburini si nini, alafu ikai. Nikamwambia shida sio kukaa kwenye kaburi. Shida ni kwamba wewe huna Yesu. Na hapa ulipo ni mzinzi tu, ni maisha unayoishi unayajua wewe. Sasa cha kufanya unyoke moja kwa moja msalabani, uokoke wewe, utajazwa nguvu za Mungu na haya mapepo hayatapata nafasi kukaa ndani yako. Nikamfundisha hiyo njia ndio imsaidie kutoka katika matatizo ya aina hiyo. Lakini watu wengi wanataka tu wepesi wepesi. Wepesi wepesi. Kuna nguvu ambazo lazima uwe nazo ili kwenda kupigana vita vya kiroho. Ili ushinde, usimame kwenye huduma, kuna nguvu unahitaji kuwa nayo, na haipatikani kwa mtu anayekaa tu bila kuomba. Lazima uombe sana. Ndio maana Yesu akasema ombeni bila. Na mnajua Yesu alikuwa Mungu. Tutawafundisha kesho hiyo. Mnajua Yesu alikuwa Mungu? Kwani alisema watu waombe bila kukoma? Yeye mwenyewe alikuwa anaomba bila kukoma. Mnajua maisha yake ilikuwa ni maombi. Kwani anaomba? Ilikuwa ni kwenda kujaza nguvu ili kazi yake iendelee vizuri duniani. Sasa watu hawataki kuomba, wanataka mambo yaende. Hata ndoa haitaenda. Biashara haitaenda. Siku hizo eti pastor wamesema siku hizi eti ili ndoa ya mtu iwe salama alete sadaka wapi? Kuna sadaka ya ndoa. Wanasema ili maisha yao vizuri alete sadaka ya nini? Nakwambia hivi, toa.